Mtazamaji wa SNS, nimekutana na Shamsa Ford akiwa ni miongoni mwa watu ambao wamehudhuria leo hapa Mlimani City kushuhudia uzinduzi wa movie hii kutoka kwa Duma, lakini vile vile Q-Boy yupo ndani ya movie. Shamsa, mambo?
Poa.
Uko fresh?
Safi kabisa.
No, na sweat kabisa mama, shida.
Sana joto, joto sana. Sana watu wengi.
Tunakutana mara kadhaa ukiwa unakuja kuhudhuria uzinduzi kama huu. Hii inakupa picha gani kwamba unapata hasira na mimi siku moja labda kama mimi kama Shamsa je nifanye kitu kama hichi ambacho akina Duma wanafanya, akina Auntie naye kafanya?
Lazima nije endapo msanii mwenzangu akifanya kitu kwa sababu sisi tunasapotiana. Yeah.
Na support ikoje kwa nyinyi wasanii? Maana tumeona kuna watu wamekuwa wakilalamika labda kuna wasanii wa kike wana umoja sana kuliko wa kiume, yani hakuna mshikamano uliopo. Ile unalizungumziaje ukiwa kama msanii wa Bongo Movie?
Kwamba
Kuna malalamishi yamekuwepo baina ya wasanii nyinyi wa Bongo Movie kwamba inaonekana wasanii wa kike mnasapotiana sana kuliko leo msanii wa kike, I mean msanii wa kike na yani asilimia ya wasanii wa kike wengi ndio mnasapotiana sana kuliko wasanii wa kiume. Hii likoje kwenye industry kwa sababu wewe upo kwenye industry?
kwa ina maana wanaume wasapotiani kama sisi?
Yeah.
Kwa kweli sijui, lakini naona kama sasa hivi kila mtu ana asili ya kuinua hii tasnia ya filamu. Kwa hiyo wote tunaungana kwa pamoja kuinua. Yeah.
Na una kipi kikubwa zaidi cha kuongea kwenye siku ya leo ya uzinduzi?
Cha kuongea kwenye huu uzinduzi kwamba Watanzania kazi tumefanya nzuri na wakae mkao wa kula, wategemee vitu vizuri kiukweli. Yeah.
Ulishaposti siku moja kwenye Instagram ukawa unatutisha kidogo, unapiga makarate manini, ile vipi? Ile kweli mama unayaweza au ulikuwa unatutisha tu, unatutoa majasho?
We amna mtu ambaye, yani mimi niko fit, mimi ni mwanamke lakini ni mwanaume ndani yangu na mume wangu hilo pia analijua. Kwa hata nikiwa sehemu anaga wasiwasi, anajua mke wangu she can take care of herself. Yaani mimi niko fit, usione unene, hata mwenyewe ukizubana kupiga kabisa.
Shamsa, tulia wewe.
Kweli, yani ukinichukua kama ni mwanamke umesimama na mimi moja mbili, unaanguka.
Kwa una plan yote labda kuja kucheza action movie?
Of course yes, lazima nje nifanye. It's my dream. Lazima nje nifanye.
Tulikutana kwenye party ya ile 40 ya Zamaradi, na baada ya Zamaradi mlitisha sana kwenye ile kamati yenu, mlipendeza sana, mkatusumbua karibu wiki nzima Instagram picha na nini, mapicha kama yaishi. Na miongoni mwa watu waliokuwa pale Diamond vile vile alikuwepo na akasema kwamba kamati ile natamani iwepo South Africa. Zari akaja akaongea kuongea, tunafahamu hatutaki kukumbushana sasa hivi. Lakini wewe ukaja, kuna siku ulizungumza kwamba hichi kitu hakipo na labda walitumia kama ni kiki. Hakuna safari wala nini ya kwenda South.
Au ndo wasafi bwana, hamna. Ni kiki tu.
Kwa hakuna safari yote.
Wewe umemwona nani kaenda? Si watu washaenda.
Hapana, Shilole alisema ni tarehe 18.
Sawa, yeye mwanafamilia, lakini mimi mfano hata ingetokea kwenda nisingeenda. Kwa sababu mimi na wale watu hatuko karibu. Yeah.
Lakini siku ile kwenye kamati uliridhia hiyo au ulimezea tu moyoni?
Si unasikiliza watu wanachokiongea utawazuia ndugu yangu? Huwezi.
Kwa hata sasa hivi ikitokea tiketi, bwana Shamsa tunakuhitaji.
Kwenda siwezi.
Sababu nje na kutokuwa na ukaribu nini? Tatizo nini kingine?
Hamna tatizo, yani siwezi kwenda, nitakuwa lonely kwa sababu ni watu ambao siwajui, yani sio kwa kukaa nikajiachia nikapiga story, yani nitakuwa MPWEKE.
Shamsa, una mashosti yako akina Wema, akina nani?
Siwezi, yani siwezi kwenda. Siwezi.
Kuna maneno kwamba wanawake wengi inaonekana Zari anakuwa yani maneno ya Zari kidogo yanawachefua, ndio maana anafanya kidogo. Yani hichi kitu kiwakate sana muone kama mieusho kwenda hata huko South na nini.
Labda kwa ambao walikuwa na plani ya kwenda ndio imeumiza, lakini mimi naona ni sawa tu mtu kuongea vile. Kama mimi nakuwa nawe ni mchafu, ukija kwangu utachafua, kwa nini niseme nisiseme? Kaongea kitu ambacho kiko ndani ya hisia yake na kaona ni ukweli. Kwa wale ambao walikuwa wanataka kwenda wataumia, lakini mimi naona ni kawaida.
Kwa ile kauli ya Zari haikukata kabisa.
Hata kidogo, naona ni kawaida.
Oh yeah. Nini kinafuata sasa hivi? Kwa sababu tumeona uko busy sana na biashara, ndio hayo makarate unatuonesha kwenye ma Instagram manini. Upande wa movie nini kinafuata sasa hivi kwako?
Sikujua nitaizindua inshallah mwezi wa 9 hapa hapa Mlimani City, kwa wakae mkao wa kula.
Oh yeah.
Yeah.
Asante sana kwa time yako Shamsa.
Asante.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.